Okay, so kuna mastaa ambao walikuwaga na muonekano mzuri sana walipokuwa wameingia kwenye game, yani vile wageni wageni nini, wakawa na mionekano mizuri, yani unajua hawajajiacha. Lakini mara tu baada ya kupata umaarufu na ule umaarufu wao kuanza kutumia maybe kutengeneza pesa ama tu wakajisahau, wamepoteza kabisa mionekano yao. Na leo hapa tutaangazia mastaa hao na wapo wengi, so mmoja wala wawili. Na acha tuanze na Malkia Karen. Nafikiri mnakumbuka Malkia Karen alikuwa na muonekano gani pale mwanzoni wakati ndo anaanza mambo ya mziki na nini kujitafuta, kwa sababu babake alikuwa ni mtangazaji mkubwa sana Gardner G Habash, tumemsikia tukiwa wadogo, na alikuwa pia mume wa Lady Jaydee, so jina ni kubwa, so mwanae pia akatamani kuingia kwenye sanaa. Lakini siku zinavyozidi kwenda Malkia Karen anazidi kupoteza mvuto, na sasa hivi anajitahidi kushinda gym. Gym ni ngumu mpaka analia. Lakini Malkia Karen anafanya yote hayo katika kutafuta muonekano wake huu hapa wa zamani, ambao wakati anaanzaanza music ndio alikuwa na muonekano huu hapa. Lakini sasa nadhani pia wengine hatusiwalaumu kwa sababu ni uzazi unachangia, mwili unaongezeka na nini, na kama mnavyojua uzazi ukikupenda alafu ukajiachia basi mwili utabadilika kweli kweli. Lakini hapo alipo ana struggle, ana fight kuweza kurudisha mwili wake ulivyokuwa zamani. Kalikuwa kadogodogo kenyewe, kazuri, kauso. Unajua ukinenepa hata uso nao pia unanenepa. Sasa uso ukishanenepa shughuli inakuwa pevu. So Malkia Karen ni miongoni mwa mastaa ambao tayari wameshapoteza mvuto, na nadhani wakiendelea kujiachia watafikia katika level za Shishi Baby. Okay, kabla sijaenda mbali, kuna huyu hapa baby mama wa Aslay. Yeye amejitafuta na akajipata. Of course kuna kipindi alipoteza mvuto akawa amenenepa sana na akaona hii sio kweli, akapunguza mwili. Lakini kuna vitu ambavyo amefanya vimemfanya apungue, and of course ukipitia katika page yake utaona ni kitu gani ambacho anafanya. Of course anatangaza sijui ni bidhaa gani ambazo ametumia ama ni kitu gani ambacho kimemfanya aweze kukonda, ameweza kuelezea huko. So kwa wale ambao mnataka pia miili mizuri mizuri, unaweza ukaenda kuangalia ni nini kilichomfanya aweze kubadilika. Huyu ni Shilole na hii ni picha ya muda kidogo, miaka 2010, 2011 huko alikuwa na mwili huu hapo, lakini kadri siku ambavyo zimezidi kwenda anazidi kupata hela, anazidi kujipata, Shishi Baby anabadilika na kuwa na umbo kubwa kweli kweli. Ule mvuto ambao tulikuwa tunamuona nao Shishi enzi hizo, kusema tu kweli, ule mvuto unapotea na unakimbia. Saa nyinyi wenyewe ni mashahidi, weangalia tu mvuto wa Shishi wa zamani, angalia tu vizuri. Na kitu ambacho wengi hawajui ni kwamba yule mume wa Shishi ambaye anaishi naye sasa hivi ni mtu ambaye wanalingana umri. Yes, wana umri ambao unalingana lingana, lakini jamaa anaonekana mdogo, na hiyo yote ni kwa sababu tu ya mwili wa Shishi. Lakini Shishi zamani kiukweli alikuwa na mwili fulani vya amazing sana, yani alikuwa mcute, si mnaona wenyewe. Ila mwili ukiwa, jamani, mwili ukiongezeka kiukweli kabisa unaonekana mkubwa. Hata kipindi yuko na Nuhu Mziwanda, Shilole alikuwa na kamwili haka hapa. Sasa turudi kwenye ukurasa wake wa Instagram tuweze kuangalia picha zake za sasa hivi jinsi ambavyo ameharibika. Of course ameshajaribu gym, lakini gym imemkataa. Na hapa ndio muonekano wa sasa hivi wa Shilole. Kilo zishakuwa nyingi sana. Sio kwamba kilomita zimesoma, no. Shilole bado tu ni ana umri wa wastani. Umri wa kina hajamfikia, sidhani kama amemfikia Kajala huyu, japokuwa ana watoto wakubwa, ana mtoto wake ambaye ameshamaliza form 6, lakini mwili unazidi kumtupa mkono. Anyway, vitu vingine hebu tuwe tunaviacha kwa sababu mtu umri unavyozidi kwenda haoni tena faida ya kukaa, yani ajifanye awe sexy sexy hivi. Sidhani kama mtu anaweza akaona hiyo faida.
Lakini vile vile ni mama ambaye najua mapishi, ninajua majiko mazuri. Homebase leo tunakuletea jiko.
So huyu ndio Shishi kwa sasa hivi. Of course mvuto wa mwili wake, yani lile umbo alilokuwa nalo kipindi kile tayari limemtupa mkono, lakini sura kiukweli Shilole isee, sura yake huaga haizeeki. Yani yuko na baby face miaka nenda miaka rudi, anazeeka na utamu wake, anazeeka na uzuri wake, na huyo ndio Shishi Baby. Unayemuona hapa ni mume wake ambaye kiumri hawajapishana sana. Just imagine. Wakati Shishi anafanya sanaa anaanza, huyu jamaa alikuwa naye pamoja, na ukiona picha zao za zamani utashangaa kwamba okay, kumbe hawa ni age mate, lakini mbona mshikaji anaonekana bado kadogodogo? Hapa siri ni mwili. Jamaa mwili wake ana miili yetu sie ya kukonda konda, lakini kama na yeye angekuwa na mwili mkubwa basi sasa hivi tungekuwa tunaongelea mambo mengine, ama tungekuwa tunaongelea mtu wa aina nyingine. Lakini hata hivyo bado Shilole amekuwa ni mrembo mzuri, fighter, mpambanaji na vitu vingine kama hivyo. Alishawahi kujaribu gym as I told you, lakini kama mnavyojua jamani, gym ni ngumu, gym ni wito, gym kipaji nye.
Wine up for them. Wine up, wine up.
Kwa alichokifanya akaamua kuachana na masuala ya gym na kuendelea na maisha mengine.
Ijumaa mwenzie biriani.
Biriani tamu pambe.
Na kitu kingine ambacho kinafanya Shilole azidi kunenepa ni chakula. Mara nyingi mashefu wanakuwaga ni wanene na sijui ni kwa nini wanaonja sana ama ni nini. Hebu tupeni siri ya mashefu kunenepa kila siku. Na hii hatujaona kwa Shishi peke yake, tumeona kwa mashefu wengi sana, akiwemo dada yetu Esha Buheti, akiwemo pia nani huyu mwimba taarabu ambaye siku hizi naye anaimba Isha, anapika Isha Mashauzi, naye pia ni mnene. Au Malkia Karen naye unene unatokana na kupika jamani, maana naye anauza mishikaki. So baada ya hapo tunaye dada yetu huyu wa pale kwa mrembo ambaye anakimbiza kiukweli kweli katika Bongo Movie, na of course alikuwa na karangi kake keusi kazuri sana kakung'aa, na mwili wake ndio ulikuwaga hivi. Huyu ni Aunty Ezekiel. Lakini nafikiri watu wengi na wote pengine mmeshamuona Aunty Ezekiel katika umbo la sasa hivi. Sidhani kama Aunty anao uwezo ama uthubutu wa kujaribu kuvaa hii nguo ambayo ameivaa hapa. Sidhani kwa sasa hivi Aunty hawezi kuthubutu kabisa kuvaa nguo za namna ile ambayo nimekuonesha hapo, na huu ndio ulikuwa muonekano wake, very sexy. Lakini acha tu na yeye anenepe, kwa sababu hizi picha ni za zamani na alikuwa bado mdogodogo. Hapa ni miaka, unajua miaka 25 fulani hivi, miaka 24 fulani, so kalikuwa bado ni kadogodogo. Na Google inatunza jamani, hizi ni mambo za Google huko. Kwa hiyo ukienda Google sasa hivi utazikuta picha za Aunty Ezekiel za kitambo sana. Na wacha tuangalie sasa hivi ana muonekano gani, kipi kimeongezeka na kipi kimepungua kutoka kwa Aunty Ezekiel.
Ijumaa Karimu, wenyewe wanakuambia ni siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ama kumshukuru kwa yote.
So huyu ndio Aunty Ezekiel kwa sasa hivi, mwili wake umekuwa hivi. Anajitahidi sana ku maintain sura kwa sababu hata hivyo yeye ni muuzaji wa vipodozi, kwa hiyo anajua ni vipodozi gani apake ili ku slow down uzee, makunyanzi na nini na vitu kama hivyo. Ana simu nzuri, anatumia pia filter, kwa hiyo anakuwa na muonekano mzuri muda wote. Kwa upande wa Aunty Ezekiel hajapoteza sana mvuto wake kwa sababu hajajiachia kunenepa ile tipwa tipwa. Muonekano wake tu amezidi kuwa mtu mkubwa, unajua kilomita zikisonga kidogo, kamwili na kenyewe pia kanaanza kwenda kwenye utu uzima, utu uzima kule, lakini amejitahidi sana kujimaintain katika hilo. Acha tumpongeze. Si mnaona mwili wake haujatepeta eh? Kwa hiyo hivi nadhani ndio tunavyotakiwa tu. Kuna baadhi ya watu wanazaliwa katika fomu hii hapa, yani hawanaga minyama uzembe, lakini kuna baadhi ya watu wanatakiwa kutumia effort ili kuweza kuepukana na nyama uzembe, na hiyo effort ni katika kufanya mazoezi. Tofauti na hapo basi itakuwa ni kazi ngumu sana kwa kuweza kumaintain miili yao wanapokuwa hapa duniani kwenye ule umri wa kukaribia utu uzima. Okay, sasa tukiachana na watu ambao wamepoteza mvuto, turudi kwenye watu ambao wameweza kumaintain mivuto yao. Wolper ni moja kati ya watu ambao wameanza kuigiza zamani, ni star wa zamani, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi umbo lake bado liko vizuri sana, yani bado anaonekana ni mtu fulani anayefaa kwa matumizi. Si mnamuona jamani eh? Yani hajajiacha kiukweli, kuanzia kwenye maintenance, kwenye kutunza ngozi na kila kitu yuko vizuri kabisa Wolper. Na sio Wolper peke yake, wako wengi sana, lakini tutapita kwa wachache tu ambao hawa wanastahili pongezi, na pengine wakiendeleza na hizi juhudi, swala la uzee kwao watalisikia kwenye bomba kama wasanii wa Marekani wa music. Kuna baadhi ya wasanii ni wazee, lakini mpaka sasa hivi ukiwaangalia bado wana mionekano ya udogodogo. Halafu kuna dada yetu hapa Lastborn wa Taifa, sweetheart wa Tanzania. Yeye aliona yani ni mie kama kunenepa ndio kunaleta uzee, basi uzee siutaki mie, akaenda zake na kuhakikisha anafanya mambo kwa ajili ya kupunguza mwili wake, na sasa hivi ana muonekano huu hapo. So Wema amejitahidi kutumia mbinu za kiclinic kwa ajili ya kuweza kumaintain mwili wake na amefanikiwa kwa asilimia 99. Yes, ama kwa asilimia 90 tufanye, kwa sababu kuna vitu ambavyo bado watu wamekuwa wakivijaji kutoka kwa Wema kutokana na muonekano wake kwa sasa hivi. Yes, lakini Wema amejitahidi sana ku maintain mwili wake na mvuto uko pale pale. Nadhani wengine pia wakitaka kuwa kama Wema, wamfuate Wema awape siri ya mafanikio yake. Inawezekana akawapa siri nzuri kabisa. Yes, na hii ndio tafsiri halisi ya hiki ninachoambia kwamba mwili mkubwa ama unene unazeesha. Si mnamuona Wema alishaanza kuwa mzee jamani. Ngoja niwaoneshe picha zake za unene halafu ndio mtanielewa nazungumzia nini. Keep in mind hizi picha alafu tukaziangalia picha zake zile alizokuwa mnene, afu utaniambia wapi Wema anaonekana bado mdogodogo, wapi.
Kunanuka shida nyumbani, oh.
Tangu apige hii picha ni kama miaka 4 hivi imepita nyuma huko, na huu ndio ulikuwa mwili wake. Sasa imagine angejiacha na huu mwili mpaka sasa hivi Wema Sepetu angekuwa katika hali gani?
Yaani kiukweli unene ulikuwa unampeleka pabaya sana dada yetu Wema, na aliligundua hilo kwa sababu alikuwa kitambi kishakuja, mwili ushakuwa huo tena unaanza kutepeta. Mbaya zaidi dada yetu anakuaga na stretch mark kwenye mikono, kwa hiyo yani alikuwa anaharibika kweli kweli kutokana na ule unene, lakini akaona kwa nini niharibike mimi wakati teknolojia imekuwa kwa kasi sana na nina uwezo wa kujipunguza ama nikawa namna ambayo mimi mwenyewe nataka. So akaamua kwenda zake na kubadilisha muonekano wake. Na kwa hivyo basi tumpongeze dada yetu kwa kukataa uzee. Of course sometimes uzee tunautakaga wenyewe, unakuta mtu hutunzi ngozi, hutunzi afya, hutunzi mwili. So unaweza ukapata uzee wa kukaribia kufa kabisa kama hutotunza afya yako, na unaweza ukapata uzee wa kujikunja ngozi kama hutotunza ngozi yako. So skin care ni nzuri sana, na kama una miaka 25 kuendelea, make sure una skin care routine yako ya kuifanya kila siku ili kuweza kuslow down hayo mambo ya uzee wa usoni. Unakuta mtoto ana miaka tu 26, 27 lakini tayari uso ushajikunja, uso ushakuwa hautamaniki, haueleweki kwa sababu ya kutokutunza ngozi, kutokutunza afya. Napozungumzia afya nazungumzia afya zote, afya ya akili lakini pia afya ya mwili, physically, mentally, spiritually. Make sure uko fiti sana, vinginevyo utajikuta una drop. Yeah, una drop kinoma noma bila wewe mwenyewe kuelewa nini ambacho kinakufanya wewe uwe na muonekano mbaya. Ehe, kwa sababu duniani hamna mtu mbaya. Wewe ukitaka kujua hilo, angalia kuna baadhi ya watu ambao walivyokuwa hawana hela walikuwa na sura mbaya, and then walipopata hela wamebadilika na kuwa wa cute. Mfano mzuri si Diamond Platnumz, zamani alikuwa na sura fulani vi personal personal, lakini baada ya kupata hela na kutakata, pisi zote za mjini zinataka kuwa na Diamond Platnumz. So guys, make sure unaendelea kubaki na sisi. List ni ndefu sana na itaendelea katika video ijayo. Bye bye.